La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ama baada kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala amenileta tena mbele yenu kwa ajili ya kuelimishana mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hizi elimu ambazo tunazitoa ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya madini ambayo yanatolewa hapa katika darasa hizi, Mwenyezi Mungu awajalie watu wale wanaozipokea basi wazifanyie kazi ili wapate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah khairi. Leo tutaingia katika kuelezeana Suratu Nabai na maajabu yake na faida zake, ili wewe ndugu yangu Muislamu unanisikiliza na kunitazama upate faida hii. Lakini pia hakikisha una subscribe katika YouTube channel yangu ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa kwa kila ninapoposti. Lakini pia kama hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah leo tutaelezana faida ambazo zinapatikana katika Suratu Nabai. Qala alayhi salatu wassalam, man qaraa Suratu Nabai saqahu Allahu min baridi shirabi yawm alqiyama. Akasema wa qiraatuha tu'min min kulli sariqin wa tukfa sharri kulli muadhi. Anasema mwandishi wa kitabu, qala alayhi salatu wassalam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qaraa Suratu Nabai, mtu yoyote atakayesoma Suratu Nabai basi saqahu Allahu min baridi shirabi yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnywesha kinywaji cha baridi siku ya Kiyama. Mtu yoyote atakayesoma Suratu Nabai basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamnywesha mtu huyo kinywaji cha baridi. Ukisikia Suratu Nabai maana yake ni amma yatasaalun anin nabai alazim alladhi hum fi mukhtalifun. Hii ndio inaitwa Suratu Nabai. Kwa ukisoma sura hii mara moja tu kwa siku, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakunywesha kinywaji tena cha baridi kutoka peponi. Unaonaje ndugu yangu Muislamu ukapata fursa hii? Unaonaje ukapata bahati hii? Unaonaje ukapata golden chance hii kwamba ukisoma Suratu Nabai mara moja tu kwa siku, basi siku ya Kiyama Allah atakunywesha kinywaji kibaridi kutoka peponi. Inshallah khair. Isome sura hii kwa siku mara moja tu, iwe ni alfajiri, iwe wakati wowote, mara moja. Suratu Nabai ukiisoma siku ya Kiyama Allah atakupa hiyo zawadi hiyo. Lakini pia akasema wa qiraatuha, na ukiisoma hii Suratu Nabai tu'min min kulli sariq, utapata amani na wizi. Sura hii ukiisoma nyumbani kwako, sawa, basi wizi hawatoingia katika nyumba yako. Ndio maana akasema qiraatuha, ukiisoma kuisoma sura hii kwenye nyumba yako, basi tu'minu min kulli sariq, utapata amani na wizi. Lakini pia watakfi sharra kulli muadhi, na utatoshelezwa na kila shari ya maudhi ya watu wabaya. Maanake sura hii ukiisoma nyumbani kwako, basi Allah atakuepusha na wizi, Allah atakukinga wizi hautoingia. Lakini pia Allah atakukinga na shari ya watu wenye kuudhi, na shari ya watu wabaya, na shari ya mahasidi utakapoisoma sura hii nyumbani kwako. Kwa faida ni hizi mbili. Faida ya kwanza, ukisoma sura hii mara moja tu kwa siku, siku ya Kiyama Allah atakunyosha kinywaji cha baridi kutoka peponi. Faida ya pili, ukisoma sura hii katika nyumba yako mara moja tu kwa siku, basi utapata amani na wizi, wizi hawatoingia katika nyumba yako. Na faida ya tatu, watakfa kulla sharri muadhi, na Allah atakutosheleza, yaani atakulinda Allah na kila shari ya maudhi ya watu wabaya. Inshallah khairi. Suratu Nabai hii Ukiisoma utapata faida hizo na fadhila hizo. Nakuhusia usiache kusoma sura hii, lakini pia nakuhusia tena usiache kufuatilia darasa hizi kwa sababu zina faida kubwa sana na kila zina mambo makubwa sana. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa kwa kila ninapoiposti. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi inshallah, na sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.